Kinga hii inaonekana kama ulivyozungumza iko upande wa CAG peke yake, lakini baada ya CAG kuzungumza kwamba bunge ni dhaifu, hoja yake imeungwa mkono na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Nilikuwa nataka nifahamu, je, kwa huyu pia naye inakuwaje kwenye upande wa kisheria, kwa sababu kinga inaonekana iko sana kwa CAG. Je, kwa huyu ambaye ni mbunge?
Mbunge ana kinga, mbunge huwa ana kinga anapokuwa bungeni au ameongea, amefanya kitu akiwa katika mazingira kama ya ubunge. Lakini mbunge pia ana uhuru kama mwananchi kutoa maoni yake. Ibara ya 18 ya katiba hiyo inampa uhuru mbunge na mtu mwingine yoyote kutoa maoni kwamba mimi naona ni sahihi, mimi naona sio sahihi. Kuna watu wanasema ni sahihi, Mheshimiwa Spika alivyosema. Kuna wengine wanasema kwa kweli CAG amefanya vibaya sana kusema ni aibu na nini na nini, angewafuata chini chini na nini na nini, angewaambia. Wana uhuru wao. Kwa wote hao wako sahihi kutekeleza uhuru wao. Lakini mimi kama mtaalamu wa sheria nasema hakuwa sahihi Spika kwa sababu katiba inamlinda CAG na hawezi kumuita.
Okay. Umezungumza kwa upande wa nani Halima, na nilikuuliza pia swali, ukawa umesema kwamba Halima ana kinga kama mbunge na endapo akiwa ndani ya bunge, lakini Halima ametoka, yuko nje ya bunge na ameunga mkono kile ambacho amezungumza CAG, na ukaniambia kwamba Halima ana uwezo pia wa kutoa maoni yake kama mwananchi wa kawaida.
Mwananchi wa kawaida.
Lakini kupitia kile ambacho amekizungumza, ina maana Mheshimiwa Spika amemwita bungeni kwenda katika nani, kwenda kwenye kamati ya maadili. Ina maana kule amemwita kama mbunge sasa. Sasa nataka nifahamu hapa, ina maana jinsi ambavyo amemwita kama mbunge, ina maana hukumu yoyote ambayo inaweza kule ikamkuta kama Halima, ina maana itamkuta kama mbunge ambaye amezungumza akiwa nje ya bunge.
Akiwa nje. Yeah, ameongea nje ya bunge.
Okay.
Ameongea nje ya bunge na ameitwa bungeni. Yaani ni kama vile, unajua ni kama vile ukiwa mbunge unatoka uongee bungeni tu, au maisha yako yanakuwa yako limited kwamba hata ukiwa nje chochote utakachoongea barabarani, utakachofanyaje hivi, wewe unatakiwa uendane sawa sana na masharti ya bunge, kitu ambacho sio sahihi. Kwa sababu ni bado ni mwananchi, ni mtu wa kawaida. Anaweza akatoa maoni yake, anaweza akasema hivi na hivi kuhusu masuala ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hata kumuita yule, mimi sitaki kutoa hukumu, lakini naweza kusema kwamba ni uonevu wa aina fulani. Kwa sababu ina maana mtu mbunge akiwa nje anatakiwa anyamaze, anatakiwa asiongee, na pia kumuita pia bado sio sahihi pia. Bado sio sahihi. Lakini tuwezi kusema mengi kwa sababu ameitwa tu, bado hajapewa hukumu, hajapewa nini. Anaweza akaenda akasikiliza wito na anaweza asiende vile vile. Kwa hiyo bado ana huo uhuru. Ila kusema kweli wabunge wana uhuru wao kama wananchi na wana uhuru wao kama wabunge pia. Kwa hiyo angekuwa amesema hayo maneno akiwa bungeni ingekuwa ni issue tofauti. Ingekuwa ni issue tofauti. Japo pia ana ile kinga yake, immunity yake, na adhabu zao wanapeana humo humo kwenye makamati, wanaitana, wana kamati zao wanaitana, wanaweza kupeana adhabu, wakamuuliza akaelezea. Lakini akiwa huko nje, yeye ni kiongozi wa umma, ni kiongozi wa jimbo, ana watu wake wa jimbo, anaweza kaongea kwa niaba ya watu wake ambao anaongoza, tofauti na akiwa kule bungeni.
Okay. Na nataka nifahamu pia hapo hapo, ina maana kimfano Halima asipoenda, ni hukumu gani ambayo anaweza kumkuta?
Halima asipoenda kwa sababu haiko katika mazingira ya bunge. Asipoenda hana hatia pia na yeye. Kwa sababu sioni sheria yoyote ya kumwajibisha mbunge akiongea, akitoa maoni yake nje ya bunge. Sioni sheria yoyote ya kumwajibisha. Ehe, kwa sababu hajaongea kulidhalilisha bunge, hajalitukana bunge, yeye ameunga mkono kauli ya CAG.
Lakini spika amesema kwamba amelidhalilisha bunge kwa hiyo kauli ambayo ametoa, kwa sababu spika amesema kwamba bunge lina wasomi wengi, inakuwaje bunge likawa dhaifu kwa hiki ambako wao wamekizungumza?
Kulidhalilisha bunge, yeye amesupport kauli. Yeye amesupport kauli tu, kama ambavyo mimi nasema kwa kweli CAG amesema ukweli jamani, amesema ukweli. Kwa hiyo amesupport ile kauli. Kwa hiyo sio kwamba yeye amedhalilisha, yeye amesupport kauli ambayo CAG ameiongea. Hajaamka akasema jamani wao bunge ni dhaifu. Yeye amesupport kauli na ametoa maoni yake kwamba mimi ninavyoona kwa kweli CAG amesema ukweli kabisa. Kwa hiyo sioni kama anakosa lolote. Sioni kama anakosa lolote. Yaani ni kama ni tafsiri ya mtu zaidi ya sheria. Mimi nilikuwa nafikiri miongozo na kanuni na sheria ndio zingetawala, sio tafsiri ya mtu. Kama ambavyo siku hizi ukiongea au mchochezi, mchochezi, lakini na maana uchochezi hatuifahamu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.